First Samuel chapter number 1, hapo mahali tumesoma verse number 20.
Mm-hmm. Yes.
The Bible says, in the course of time, Anna got pregnant and gave birth to a son.
Yes.
Oh my goodness.
Called Samuel.
She gave birth to a son.
Mm-hmm.
And this son was not just an ordinary son.
No, no, no.
Mm-hmm.
He was a prophet.
Of God.
So, nikimalizia, ninakutabiria tu ya kwamba your time to give birth has come.
Oh, hallelujah.
In the
In the name of
The name of Jesus.
mighty name of Jesus Christ. You are giving birth to your miracle.
Mm.
Nakwambia kuna muujiza ambayo ulikuwa unategemea miaka nyingi.
Mm-hmm.
I can see the Lord relieving that blessing. Na haitakuwa tu baraka ya kawaida, itakuwa baraka ambayo itafanya inakuletea kicheko,
Mm. Mm. Hallelujah.
Oh, yes.
inafanya maadui wako wote wananyamaza, waliokutangulia kipesa, kibiashara.
Oh yes.
Ninaona hiyo baraka ambayo inatoka ndani mwako
Uh-huh.
Oh yes.
itawapita katika jina la Yesu Kristo, because the Lord has remembered you. Biashara yako kuanzia leo inapanda juu katika jina la
Oh yes.
So shall it
Yesu Kristo, because the Lord has remembered you.
Hallelujah.
Yes.
He has remembered your family, and all the curses in your family are breaking, are
Hallelujah.
break right now in Jesus'
reversed in the mighty
The name of
name.
name of Jesus Christ.
Jesus. Hallelujah.
I break the curse of poverty in your family.
Permanently. Oh, yes.
I break the curse of
Mm.
Shakarabobo
Oh, yes.
premature death in your family.
shandarabo.
I break the curse of lack in your family.
Rima mama shandarabo. We break it
Yes, yes,
I
permanently in
yes.
break the curse of
Jesus' name.
Oh, Rababa Shata.
rejection in your family.
We break it.
The Lord is remembering your family.
Yes.
Yes.
The Lord is remembering your children.
Yes.
The Lord is remembering your parents. The Lord is remembering your life. From today, your life is turning around.
Yes.
It's turning around.
Hallelujah.
It's turning around.
Hallelujah.
It's
Permanently.
Round.
turning around.
Yes.
It's turning around.
Positively.
Oh, yes.
Positively.
The Lord has remembered you the way he has remembered Anna.
Yes. Mama shandarabo.
Receive your miracle now.
Receive it.
It doesn't matter how the situation is in your life.
Oh, yes.
Oh, mm.
Things are bad, so bad, so painful. Darkness in your life.
Mm.
The Lord is remembering your life.
Yes.
I am giving birth to my miracle.
Hallelujah.
Na hiyo baraka ambayo inaenda kuzaliwa katika maisha yako haitakuwa kitu kidogo.
Oh, Rababa Shata.
I can see something big ambao, oh my goodness, Samia alikuwa vice president usiku, akaamuka jioni akawa president of Tanzania bila kutumia pesa ya campaign.
Imagine.
Oh, akakuwa president bila kutumia pesa ya campaign.
Imagine.
Tena mwanamke.
Yeah, my goodness. Asubuhi analamka ako vice president, jioni analala ako president. Kuna kitu Mungu anaenda kutendea kikubwa ambacho hautatumia effort zako. Mungu ndio anaenda organize the way kitu kinaenda kuzaliwa katika maisha yako. Kile ambacho Bwana anaenda kutenda katika maisha yako, nakwambia Kenya nzima itakutambua, Tanzania itakutambua, East Africa watakutambua, Afrika watakutambua, dunia nzima itakutambua.
Hallelujah. Mm. Mm. Hallelujah. Oh, Rababa Shata. Yes, Lord. In the name of
I can feel it in my spirit, something big is coming to your way.
mm. Mm.
Something big is coming.
Jesus, my
God remembered Anna, and you also umemgoja Bwana kwa muda mrefu. The Lord shall also remember you in Jesus' name.
Hallelujah. Hey.
Kwa experience yangu ya ministry nimeona watu wakilia, wamekuja kwangu wanalia, wanacry, wanatoa machozi, wanasema Pastor Bahati, Mungu amenisahau.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Pastor Bahati, I want to kill myself. Pastor Bahati, I don't know what to do. Nimeona watu kama hao, na baada ya muda wale ambao wamekuja wakilia, baada ya muda nimewaona wakicheka, nimewaona wakisherekea,
Hallelujah.
Hallelujah.
nimewaona wakienjoy baraka. Nataka kusema nini? I just want to bring this message directly to you. Nataka kusema hivi ya kwamba the problem you have, wewe sio wa kwanza kukuwa nayo problem, na wewe hautakuwa wa mwisho kuwa nayo problem.
Mm.
Oh my goodness.
Hallelujah.
Now the Bible says that the Lord is not a respecter of a person. Ikiwa kuna mtu alilia, Mungu akamwokoa, wewe pia unayelia, Mungu atakuokoa pia.
Hallelujah.
Hallelujah.
The Bible says in the book of 1 Corinthians chapter number 10 verse 13 ya kwamba jaribu ambalo limewapata ni kawaida ya dunia, lakini Bwana hata kuacha ujaribiwe kuliko kiwango chako, na kupitia ile jaribu Mungu atafungua na njia ya kutokelezea. Understand the Lord we serve is the Lord of season, and the season huwa haibakiangi permanent. Season inakuja na season inaenda. So uko katika season ya kulia, understand kuna season ya kucheka. Oh my goodness, kuna season ya kucheka.
Hallelujah.
Anna alikuwa katika season ya kuchekelewa. Number 2, Anna alikuwa katika season ya kilio. Anna akakutana na mume wake, na wakati walikutana, the Bible says, and the Lord remembered Anna.
Hallelujah.
Ninakutabiria ya kwamba Mungu anaenda kukukumbuka na kufungua njia ya kutokelezea kwa hiyo jaribu ambayo uko nayo, because you've been waiting patiently upon the Lord.
Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Rapakata.
Hallelujah. Those who wait upon the Lord, oh my God, shall have the strength renewed.
Oh yes.
There is a word for you tonight.
In Jesus'
Amen. Pastor Bahati.
Mama, nimekuja gundua kwamba Mungu huwa habakiangi na deni ya mtu.
Hallelujah.
Mwanadamu anaweza baki na deni yako na atafariki nako na deni yako. Lakini Mungu hawezi akabaki na deni ya mtu. Nimesoma Biblia, nimejionea Mungu habakiangi na deni ya mtu.
Amen.
Ndio kwa maana vumilia, tungoja. Inasema nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana ulio hodari na atawakuza kwa wakati wake.
Hallelujah.
As long as tu unanyenyekea chini ya Bwana, unaomba, unatoa sadaka, unalilia Bwana, nakwambia Mungu atakuonekania hata kama ni wakati wa mwisho.
Oh, yes.
As a man of God has preached so powerfully, may you embrace that word of God. Amen.